Lakini ukweli kwamba watu wengi wako mashimoni. Sasa mambo haya ya mashimo hayaongelewi sana. Ukiongelewa sana wanapiga wewe ni mtu wa tofauti.
Chawi.
Mambo ya mashimo haya hayasemewi sana.
Ya.
Kimsingi tabia mbaya, uharibifu, vifo, makorokoro yote unayoona yanaendelea hapa duniani yamesababishwa na
Shimo la uharibifu.
shughuli za shimo za uharibifu.
Kabisa.
Ukisikia mtu amegeuka amekuwa shoga, alipozaliwa akufundishwa awe shoga, ila alibebwa akapelekwa shimoni, akawa trained shimoni ili akirudi aharibu dunia.
Haya. Haya.
Ukiona mtu jambazi anaua watu, anabaka, hakuzaliwa ili abake, ila alipozaliwa akanyakuliwa. Kama ile joka ilisema atakwenda amnyakue mtoto, amchukue mtoto, akachukuliwa akapelekwa shimoni. Ndani ya shimo akapewa mafunzo ya uharibifu. Kwa sababu mmiliki au msimamizi au kiongozi wa shimo la uharibifu, kazi yake ni kuharibu, kuharibu ndoa, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuharibu akili, kuharibu miguu, kuharibu moyo. Huyu yuko shimoni ili atengeneze uharibifu hapa hapa duniani. Lakini mchana leo tunataka tumchakaze msimamizi wake, tuchakaze mashimo na tuambie mashimo yawatoe watu ambao wote walishikwa nalo, tuwatoe wale wote walioshikwa na shimo la uhalifu. Na wewe